Bomsate na Tunaweza Mindu. Kikundi cha Bomsate chenyewe kinakopeshwa pikipiki 30 na kikundi cha Tunaweza Mindu wanakopeshwa pikipiki 7. Kwa hiyo jumla ya mkopo kwa vikundi hivi viwili ambao wanapatiwa ni shilingi milioni 88,010,000. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la kuwakabidhi vijana hawa pikipiki hizi leo siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani ni kwa sababu kundi hili ni kati ya makundi hatarishi katika jamii ambapo wanaathirika kwa kiwango kikubwa kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Shughuli zao za ujasiriamali kwa maana ya kusafirisha abiria na kujiongezea kipato. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii pia kuwaasa vijana hawa, pamoja na kwamba tumewakabidhi vyombo hivi vya usafiri, wamekuwa wakituhumiwa kwa kiwango cha juu kwamba vijana wamekuwa wengi wao wana tabia hatarishi ambazo zinaathiri jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo basi niwaombe, tunawakabidhi pikipiki hizi wakazifanyie kazi kwa uadilifu, kwa umakini na kuisaidia jamii badala ya kwenda kwenye tabia hatarishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kukaribisha kwa ajili ya kuwakabidhi rasmi pikipiki hizo. Asante.
Asante.
Nimpongeze mkurugenzi wa manispaa. Basi nashukuru kwa maelezo yako mazuri ya utangulizi na kwa ushuhuda wa wananchi wa manispaa ya Morogoro walioko hapa. Ni kweli kama alivyosema kaimu katibu tawala wa mkoa, kwa kuzingatia maelekezo ya sheria, halmashauri zilielekezwa kutenga 10% ya mapato yake kwa ajili ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwa bahati nzuri yale mapato ya ndani, kuna sehemu ya mapato ambayo ni mapato fungwa, kwa maana ya kwamba ni mapato yanayotokana na mapato mengine, ikiwa ni pamoja na ada za wanafunzi, ikiwa ni pamoja na CHF, yale marejesho mengine ya tele kwa tele. Kwa hiyo hii ni mapato ya halmashauri, lakini huwa hatuyajumuishi kwenye kutoa 10% ile ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo halmashauri ya manispaa ya Morogoro kwa mwaka wa fedha 2019 na 20 iliweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 7, na kati ya hizo baada ya kutoa mapato fungwa, basi halmashauri ilikuwa na bilioni 5, na katika kuhakikisha kwamba imetekeleza maelekezo ya serikali kikamilifu, 10% iliyotakiwa kutolewa ni shilingi milioni 500, jambo ambalo kweli limetekelezwa na halmashauri. Tumfagilie mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro. Lakini kana kwamba haitoshi, amehakikisha kwamba anamaliza deni alilokuwa anadaiwa, na nimepata taarifa kwamba kabla hajatoa mikopo kwa vikundi hivi, anachukua fursa kujihakikishia kwamba vikundi vimesajiliwa, vikundi vina uongozi na vikundi vina makazi maalum. Lakini kikubwa zaidi, wanatoa elimu ya ujasiriamali, na baada ya kutoa elimu ya ujasiriamali, sasa mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro amejielekeza kwenye kutoa vifaa, kutoa vitendea kazi badala ya kutoa fedha, jambo ambalo ni zuri zaidi. Kama kikundi kina mtazamo wa kufanya shughuli za kilimo, mkurugenzi amejipanga kuwapa zana za kuhakikisha kwamba wanafanya kilimo cha kisasa. Kama ni kikundi cha bodaboda, hatoi fedha, bali anahakikisha kwamba anawanunulia pikipiki ili wale vijana waweze kufanya zile shughuli. Hili ni jambo zuri sana mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro, na bahati nzuri nililikuta kule Mlimba pia wiki iliyopita. Napenda kutoa wito wakurugenzi wote katika mkoa wetu wa Morogoro wawe na mtazamo huo wa kuhakikisha kwamba tunatoa vifaa vya kuwawezesha vikundi husika kutekeleza majukumu yao badala ya kutoa fedha, kwa sababu vifaa hivi vijana hawa ni mashuhuda wao wamevipata, ni kifaa ambacho watakilinda na kuhakikisha kwamba kinazalisha na kurudisha yale yanayostahili. Kweli si kweli vijana? Mngepewa fedha hapa, mwingine ana dharura, kuna ada za watoto zinakuja, anasema mimi ile fedha nimepeleka kwenye ada. Lakini kama alivyozungumza, hakikisheni mnakuwa mabalozi wazuri wa halmashauri zetu ambazo zimewaamini. Hizi bajaji au bodaboda mnazokabidhiwa Zitekeleze majukumu yenu wa kuwaongezea kipato ambao wanaishi mbali na maeneo ya shule. Ndio vitendo ambavyo nimevikemea, na ukifanya hivyo sheria itachukua mkondo wake kadri itakavyowezekana. Lakini pia mjiepushe kushiriki kwenye vitendo vya uhalifu, ikiwa ni pamoja kupakia mali ambazo ni za uhalifu, mbao zinakatwa msituni huko, wewe unapewa tu bana, peleka stendi pale Mafiga, hujajua muhusika na kibali au la. Naomba mwe mabalozi wazuri. Lakini pia swala lingine, swala la uhamiaji haramu. Juzi hapa nimeona kijana wa bodaboda anasema mimi sikujua kwamba huyu ni mhamiaji haramu. Nyinyi mmepewa elimu zetu umekamilika. Uwe mlinzi nambari moja wa nchi yako. Kwa sababu hakikisha kwamba na wewe unachangia usalama wa nchi yetu. Sisi hapa Morogoro tumekuwa makini sana na jambo hili, na wenzetu wa uhamiaji wamekuwa wakifanya jambo zuri sana. Niwapongeze sana wenzetu wa uhamiaji. Watu wamekuwa wakipita maeneo mengine kote huko wanakuja kukamatiwa Morogoro. Sisi Morogoro tutaendelea kuwa makini, na miongoni mwa watu wa kutusaidia ni nyinyi mnaokabidhiwa vyombo hivi vya usafiri. Baada ya maelezo hayo, niko tayari sasa kuwakabidhi. Asante.
Asante wenu. Sasa tunakwenda kukabidhi, Mheshimiwa mgeni rasmi anakwenda kukabidhi pikipiki hizo, ikiwa kama alivyoeleza ni wanufaika wa 4% za mfuko wa vijana kupitia serikali ya awamu ya 5. Asante sana.
Mmoja anakuja sasa. Suti iwe achilia mbali hapo. Naomba tukio hili lifanyike usawa wa bendera ya taifa. Sogeza pikipiki hapa.
Sogeza pikipiki usawa.
Niangalieni. Yaani niangalie.
Pikipiki zielekezwe jukwaa kuu.
Yaani anzieni hapo, niangalie.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni vikundi vya vijana viwili, Bomsate na Twaweza Mindu. Vikundi hivi vinapatiwa mkopo na halmashauri ikiwa ni sehemu ya 4%, 10% kwa maana ya 4% ya kundi la vijana. Halmashauri ilitenga shilingi milioni 560 kwa ajili ya kutoa mkopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mwaka 2019-20. Kwa hiyo imekamilisha mchango huo kwa makundi hayo kwa kuwapatia vikundi hivi viwili vya vijana pikipiki 37, ambapo Twaweza Mindu wanapokea pikipiki 7, lakini Bomsate wanapokea pikipiki 30. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, pikipiki hizi zote zina thamani ya shilingi milioni 88. Ninaomba ukabidhi. Karibu.
Haya, asante sana. Sasa naomba kufanya tukio la kukabidhi, lakini kabla sijafanya tukio la kukabidhi, naomba nijiridhishe na kutoka kwa wenzetu wa jeshi la polisi ni kwa namna gani wanahakikisha kwamba vijana hawa watazingatia sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kujiridhisha kama kweli wanazo leseni, lakini pia je, wamejengewa uwezo kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria za usalama barabarani. Mwakilishi au OCD, naomba uje hapa utueleze. Jamani, hamieni. Endelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru kwa kupata nafasi hii ili kuweza kusema mawili matatu na vikundi hivi vya hawa vijana ambao wamepokea vifaa hivi au vitendea kazi hivi. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba Jeshi la Polisi liko bega kwa bega na makundi mbalimbali ikiwemo vijana wanaoendesha pikipiki, kwa maana ya kuwapa uwezo, kuwapa elimu waweze kutambua kwamba vifaa hivi ni vifaa vya moto ambavyo kwa katika kuvitumia lazima kuna utaratibu wake kwa kufuata sheria za usalama barabarani, lakini vile vile na kukamilisha taratibu zote kwa maana ya usajili wa hizi pikipiki, lakini vile vile na wao wenyewe kuwa na leseni za kuendeshea Hizi pikipiki. Taratibu hizo zote zinafanyika katika ofisi zetu kwa kuwapa elimu, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao ni vyuo vya mafunzo, vyuo vya udereva. Katika kupata elimu huko kwetu sisi tunasaidia kwa kiasi kikubwa kuwawezesha kupata leseni. Lakini vyombo hivi vya moto sasa, kama ulivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaelekeza vile vile kwamba vijana hawa waangalie usalama wao kwanza. Maana ni vyombo vya moto ambavyo kwa upande mwingine kwao ni hatarishi. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba waweze kujua kabisa kwamba vyombo hivi ni vya moto ambavyo usalama wao lazima wauzingatie kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Lakini kujihusisha na matukio ya kihalifu, pikipiki hizi nyingi zimekuwa zikitumika kujihusisha kwenye uhalifu, kubeba mizigo ambayo si halali, kubeba bangi na kubeba vitu ambavyo ni haramu na vitu vingine vya wizi. Kwa hiyo yote haya tunawaasa vijana hao waliopokea pikipiki siku hii ya leo wajiepushe kwa kiasi kikubwa, kwani hatima yake sio nzuri. Pamoja na mambo mengine, basi wakawe mabalozi kwa vijana wengine, makundi mengine ya waendesha bodaboda, ili waweze kufanya shughuli hii ya bodaboda iheshimike na kwenye jamii ionekane ni kazi yenye heshima. Baada ya kusema hayo, mafunzo yataendelea kutolewa kwa wale ambao wataonekana kwamba hawana leseni na wenye uhitaji. Ofisi zetu ziko wazi pale kituo cha ofisi ya mkuu wa polisi wa usalama barabarani, wafike pale wapate mwongozo kwa ajili ya kusimamia vifaa hivi pamoja na sheria zingine za usalama barabarani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana.
Basi baada ya maelezo mazuri ya mwakilishi kutoka Jeshi la Polisi, nimeridhika kwamba vijana hawa wameandaliwa kikamilifu. Hivyo basi sasa nipo radhi kukabidhi kadi kwa mmoja wao, ikiwa ni ishara ya kukabidhi pikipiki hizi. Naomba nifanye hivyo kama ifuatavyo. Mwenye nambari MC 377 CSC ajiongee mbele.
Morogoro mjini kwetu kweli kwapendeza, iko chini ya milima na mabonde ya mito, Moro yapendeza.
Nani ameandaliwa kupokea?
Morogoro mjini kwetu kweli kwapendeza,
Simama. Ah, wewe nakukabidhi wewe.
iko chini ya milima na mabonde ya mito, Moro yapendeza.
Wewe simama hapa nikukabidhi. Basi mwekee mic. Simama hivi mwenyekiti, njoo hapa nikimaliza unapiga neno hapa hapa, pikipiki ziko hapo. Na huyu mwenyekiti awe huyu. Mimi mwakilishi wa mkuu wa mkoa kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono juhudi za